Mbosso Khan ameweza kuweka wazi tarehe ambayo anaanza ku release kazi yake ama ku introduce record label yake ambayo ameanza kufanya kazi chini yake, okay? Nao tangu Mbosso Khan aweze kutoka WCB hajaweza kufanya wimbo yoyote, hajaweza ku introduce anything new, lakini tuliona kwenye ukurasa zake za Instagram na Facebook na kadhalika aliweza kuvuta kila kitu, kila post ya Wasafi, kila post yake completely akavuta na akaweza kupost pale akiandika room number 3, okay? So room number 3 ni we believe ni project ambaye anakuja nayo very soon, na watu wengi wameweza kutafsiri kwamba room number 1 ni wakati alikuwa anajitafuta akianza maisha ya usanii pale na akaweza kuingia kwenye muziki kidogo. Room number 2 akaweza kuingia WCB, okay, na room number 3 ni wakati ameanza maisha ya muziki kivyake. So room number 1 tunakumbuka aliwahi fanya kazi na Yamoto Band, na kipindi kile alikuwa anafanya vizuri pia wakiwa na Ashley, wao ndio wanang'aa sana kwenye hiyo kundi, na sasa hivi baadaye wakakuja wakatoka wakaingia, akaingia WCB, wengine pia wakakuwa wasanii huru. So hiyo ni room number 2 pale WCB, na sasa hivi anaanza maisha ya usanii upya. Sasa ameamua kuingia new chapter ambayo ni room number 3, okay? So kwa room number 3 amesha post na kusema kwamba anaenda kuachilia ama kupatia watu big news Jumatatu saa 4 kamili, okay? So kuna uwezekano akuje na wimbo mpya hapa, kuna uwezekano labda ni anaenda kutuonyesha recording label ambayo anakuja nayo, ama kuna uwezekano ni EP anakuja nayo, ama album ambayo anataka kujiintroduce nayo kama msanii huru. Now Mbosso Khan tunavyomjua ni msanii ambaye kiukweli ameweza kufanya vizuri sana na kuhitimu kwenye chuo cha Wasafi na kuwa one of the best ambao Diamond amewahi kuwa nayo, ukiwacha Rayvanny, ukiwacha wakina Harmonize na wengine. Yeye pia ni mmoja kati ya wale wasanii ambao wako sawa sana kutunga nyimbo za mapenzi mostly. Okay, yeye nyimbo za dance dance hivi na club benga hivi mostly uanga aziandiki sana, lakini ikifikia ni upande wa mapenzi uanga anajikakamua na kuandika kitu ambayo watu wengi wanapendezwa nayo. So sasa hivi tunavyoongea anaendelea kujiandaa pamoja na pengine management mpya, ama ataanza hivyo akiwa na record kwa other studios, alafu ndiye akuja introduce management mpya. Hiyo tutajua itakapofika Monday saa 4 kamili, okay? So sijui kama uko ready kwa Mbosso Khan, okay? Ukiwa ready kwa Mbosso Khan unaweza kutuachia like hapo pamoja na subscribe, ili next tukipost video yote kuhusu Mbosso Khan unaweza kuwa wa kwanza kuipata. Thank you for your support. Till the next time, JackBlue Africa.